Leo ni siku ya furaha Tanzania. Leo ni siku ya furaha Afrika ya Mashariki. Afrika imetetemeka. Simba jike Zuchu kuitwa mama.
Anasema Queen wa Tanzania.
Queen wa Tanzania, malikia wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, Zuchu kuitwa mama. Wapo ambao walisema Zuchu hawezi kuzaa.
Diamond.
Wapo waliosema kwamba Zuchu wanapoteza muda. Leo Zuchu anakwenda kuitwa mama. Hii ni furaha kwangu mimi kama kaka. Leo nina furaha iliyopitiliza.
Ndio.
Leo ni champagne kwa kwenda mbele. Leo tunakesha huku nikisema mjomba, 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 mjomba. Hakuna kitu ambacho mimi nakifurahia leo hii kama dada yangu Zuchu kuitwa mama.
Ndio kitu ambacho umekifurahia.
Watu walikuwa wanazungumza mengi kwamba Zuchu muangalie Diamond. Diamond hataki kuzaa na wewe. Walikuwa wanazungumza. Sasa kwa nini sifurahi kwamba Zuchu kuitwa mama? Kwa nini sifurahi? Kwa hiyo mimi kwangu ni furaha kwa sababu nimepata mjomba. Mara ya kwanza nilizungumza nikisema Zuchu hana ujauzito. Sikiza nikwambie, unajua sisi ni Waswahili.
Kabisa, kabisa.
Sisi ni Waafrika. Waafrika kuna muda usiende direct kueleza mafanikio yako. Hivi unanielewa vizuri? Nadhani wenye akili timamu watakuwa wananielewa hapa. Waafrika kuna muda usiende direct kueleza mafanikio yako, kueleza furaha yako, utaumia. Watakuondoa, watakuangusha. Kwa hiyo mimi nilimlinda ndugu yangu, nikazungumza kwamba Zuchu hana ujauzito, ilikiwa anajua kwamba Zuchu ana ujauzito mkubwa tu, tena wa kwenda kujifungua.
Kwa umetupotosha.
Ni sio kuwapotosha. Ndio maana nazungumza, nilimlinda ndugu. Juzi kati hapa tulikuwa tunamsikia Wema Sepetu analalamika mtandaoni kwamba kuna watu wanamfanyia ubaya. Hivi unanielewa vizuri?
Anaumwa magonjwa ya ajabu.
Wanamfanyia ubaya na wanamfanyia ubaya yeye, na wanataka kumfanyia ubaya na mtoto. Kaka, mimi ni mtu mzima. Mimi nilianza kuliona jua kabla ya Zuchu.
Ndio.
Kwa hiyo nikatengeneza mazingira ya watu waone kama Zuchu bado hana ujauzito, kwa sababu najua fitina za walimwengu, husda, uchawi, roho mbaya, najua.
Fitina. Hasad.
Kwa hiyo nikasema bwana, Zuchu hana ujauzito. Wewe ili tumbo umeliona leo. Sikiza nikwambie, tumbo umeliona leo.
Tumeliona, tumeishuhudia.
Oh, so wewe umeliona leo?
Ndio.
Hivi wewe kwa kuona, kwa kuangalia, unadhani Zuchu hii picha aliyoipost, unadhani hii picha ni ya leo?
Ndo tuambie sasa hapa kaka, ndo tuambie.
Ndio maana nikakwambia mara ya kwanza nilificha, sijataka kuzungumza ule ukweli kwa sababu tunazijua husda za wanadamu.
Kwa unataka kuniambia, kwa unataka kuniambia kwamba
Hii picha ni ya muda mrefu, imepostiwa leo. Zuchu ameshajifungua.
Zuchu kashajifungua.
Zuchu ameshajifungua. Mbona nataka mambo mengi kaka?
Zuchu kajifungua.
Zuchu ameshajifungua, lakini tunaanza hii picha kwanza ya mimba kwa sababu tunaamini kwa husda za watu. Ukiposti mimba kabla hujajifungua, watu wanaweza kukuondoa. Hivyo unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo tunaanza kuposti, kashajifungua. Siku chache zijazo tutaposti picha ya Zuchu kashika mtoto wake.
Bwana za ndani huko tunasikia za juu juu, huenda Tiffah sasa kapata wa kucheza naye. Huenda Tiffah kapata wa kucheza naye. Diamond kaonyesha furaha kama alionyesha mara kwanza Zari alivyomletea Tiffah. Hii iko vipi? Familia nzima wamesimama juu.
Kwa kweli kwa sisi ambayo ni ndugu upande wa Zuchu tumefurahi.
Mmefurahi.
Tuna furaha sana kwa sababu moja kati ya kitu ambacho watu wengi ambao wananifuatilia mimi, kitu ambacho nilikuwa nakizungumza mara nyingi, mara kwa mara nikipata nafasi ya kuongea kwenye maiki hizi, nilikuwa nazungumza Umri wa Zuchu kwa sasa hivi alikuwa anastahili kuitwa mama.
Kabisa.
Si unanielewa vizuri? Zuchu alikuwa tayari muda tayari ya yeye kuitwa mama. Sasa nilikuwa napata mashaka kidogo. Kwa nini hii ndoa yao Diamond na Zuchu ina muda mrefu lakini hatuoni dalili zozote hapa?
Tuone heka heka.
Heka heka zozote hatuzioni. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mashaka yangu makubwa. Leo hii nazungumza nikiwa nina furaha kubwa. Yaani furaha nilionayo imekwenda kufuta yale machungu yote ambayo nilikuwa nayo hapo nyuma. Zile hasira zote ambazo nilikuwa nazizungumza zimekwenda kufutika. Na kwa furaha ambayo niko nayo leo ya kuitwa mama.
Baada ya mdogo wako kudhihirisha
Hakuna kitu kizuri, mabinti huwa wanafurahi, wazazi wanafurahi kama wamuone binti yao.
Nimeona mamako ameandika kwenye Instagram yake pale.
Adikopa.
Kopa kaandika anasema uzao wa kwanza uliokuwa bora.
Kaandika wa kwanza wa Zuchu. Yaani uzao wa kwanza wa mtoto wa Marikia. Marikia mwenyewe nani? Bi Khadija Kopa. Alafu yuko na mtoto wa kwanza. Mtoto wa kike Zuchu ambaye ni malkia wa Bongo Flava kajifungua. Kwa nini bibi asiwe na furaha? Na Zuchu ameenda kuandika. Sikiliza, nikiwaambia Zuchu kajifungua muwe mnaelewa.
Ndio.
Zuchu akaenda akajibu, mama, nilikuwa na kuheshimu, ila kwa hichi nilichokipitia kwenye hii hali inanifanya nizidi kukuheshimu zaidi. Unajua kwa nini? Yaani kwa namna ambavyo uchungu ule ambao Zuchu aliupata kipindi anajifungua imemfanya amuheshimu zaidi mama yake. Kwa hiyo watu muelewe kwamba Zuchu tayari kashajifungua. Sasa hivi mimi naitwa mjomba, mliokuwa mnanisema sema. Mlikuwa mnanisema kaka, mimi nilikuwa napigania mengi, watu walikuwa hawajui.
Unapiga.
Nilikuwa napigania mengi kaka. Mimi mjomba wa mtoto wa Diamond, mtoto wa Simba. Kaka nilikuwa napigania mengi. Wasije kaniona watu nilikuwa nashupaza shingo, naongea maneno vile, nilikuwa napigania mengi. Mimi nilikuwa natamani kupata mjomba ambaye babake ni Diamond.
Na wewe ulikuwa unampigania, unamgonga nyundo babake.
Namgonga nyundo kwa nini? Wewe shemeji unafeli wapi? Nilikuwa namgonga nyundo. Wewe shemeji unafeli wapi? Dada huyo unafeli wapi? Mbona dalili hatuoni? Au hutaki kuzaa na dada yangu? Kwa hiyo nilikuwa napiga nyundo kwa namna kaka, kuitwa mjomba na mtoto wa Diamond sio mchezo. Mimi nilikuwa naangalia mazingira, mjomba muda mwingine nakwama, naona aibu kumpiga kizinga dada yangu. Au hujui kaka, wenye dada wanaelewa kama mimi, au sio bwana? Unaona aibu kumpiga kizinga dada yako, muda mwingine unaona aibu hata kutengeneza mazingira kwa shemeji yako, una shemeji naye atanionaje? Lakini kwa mjomba wangu siwezi kuona aibu sababu ni mwanangu pia. Mjomba ni mama, au sio bwana? Sasa mtoto wa Diamond atakuwaje hana hela? Atakuwa maji. Yaani mimi nikwame nishindwe kumpiga kizinga mjomba wangu ambaye mjomba ni mama. Kaka mimi kwangu furaha, jamani mliokuwa hamjawahi kuona kicheko changu. Leo sura yangu imekuja tofauti, ona tabasamu mwanana. Au sio bwana?
Unaenda kuitwa mjomba.
Mjomba. Nafurahia sana na kama nilimkwaza Diamond kipindi kile namtupia maneno makali. Naomba anisamehe.
Unamuomba msamaha shemeji yako.
Anisamehe, mimi nilikuwa na uchungu. Na nimeona kitu kimoja. Unajua hapa katikati kati ya Zuchu na Diamond mambo yalikuwa hayako sawa. Huo ni ukweli kabisa. Kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri, hakuna maelewano mazuri. Umeona? Lakini leo Zuchu alivyoposti zile picha zikuonyesha kwamba ana ujauzito, mwana Diamond naye amekuja ameposti ile picha. Umeona?
Kaandika new beating
Yani mtoto wake wa pekee. Kaka,
mapigo ya moyo yake.
Hivi unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Hivi unadhani Diamond ana watoto wangapi?
Diamond
Kama wanne watano hivi. Lakini unaweza kudhani kwa nini anampenda sana Tiffah? Kwa sababu yeye anaamini katika watoto wote Tiffah ni mtoto wake wa pekee. Sasa Zuchu kamzalia mtoto ambaye anamfanya kuwa wa pekee zaidi. Na ndio maana kaandika vile ambavyo umeona.
Kwa mtoto wa Diamond na Zuchu anakwenda kuwa mtoto wa pekee zaidi wa Diamond Platnumz. Umeona? Diamond pa katikati kwa hawana issue kutokana na wivu. Unajua mwanamke, kuna muda mwingine mwanamke akishakuwa na ujauzito huwa wivu unaongezeka.
Okay.
Na wivu unaongezeka kwa sababu gani? Kwa sababu zile sehemu ambazo mlikuwa mnaenda wote hana uwezo tena wa kukufuata kwa sababu ya hali yake.
Ndio.
Umeona? Lakini pia kuna vitu namna fulani fulani kama juzi tuliona kwenye birthday party ya Mama Dangote, Zuchu hakuonekana, tumbo lilikuwa tayari limeshakuwa kubwa la kujifungua. Japokuwa Zuchu kilichomkasirisha, watu wengi walikuwa hawajui hichi kitu. Zuchu kilichomkasirisha sio kwamba hakufika pale, alichukia kwa nini maex wa Diamond walikuwa wengi kwenye ile shughuli. Hicho ndio kitu ambacho kilimkasirisha Zuchu.
Wivu umemjaa.
Kwa nini maex wa Diamond wanakuja kwenye tukio muhimu la mama yake mkwe? Hicho ndio kilimkasirisha Zuchu. Lakini mimi nikwambie ndugu yangu, Diamond Platnumz, Simba Dangote, shemeji yangu huyo, anampenda sana Zuchu.
Mambo yamekolea.
Diamond sio amekolea, Diamond anapenda. Sikiza nikwambie, Diamond tunajua kwamba wanaume kuna muda huwa michepuko ile ya hapa na pale inakuwepo, au sio bwana eh? Lakini kuna mwanamke ambaye wewe unampenda na unamheshimu sana. Diamond anamheshimu sana Zuchu na anampenda sana Zuchu. Umeona eh? Japokuwa kuna vitu fulani muda mwingine vinataka kama kuvuruga. Lakini hiki ambacho Diamond amekifanya leo, kupost zile picha za Zuchu na ujauzito, kimeonyesha namna gani Diamond ni mtu mzima amekuwa. Kimeonyesha namna gani hii ndo tafsiri ya mapenzi, tafsiri ya upendo. Kwa mimi nampongeza sana Diamond kwa kitu ambacho amekifanya, au sio bwana eh? Japokuwa nimeangalia tofauti na Diamond kwenye familia ya Platinum Simba, sijaona watu wengine, sijaona Mama Dangote kwenda kupongeza kwa hiki ambacho kinaendelea mitandaoni, sijajua kuna nini, lakini nadhani ya kwamba pengine wana mipango yao mengine, pengine huko ndani wanaongea yao wenyewe, japokuwa inaweza tukaona mitandaoni kama kuna namna fulani, lakini huko ndani au unanielewa vizuri eh?
Lakini kwa asilimia kubwa watu walikuwa wanamtilia shaka Mama Dangote kama amkubali Zuchu kwa sababu namna ya Zuchu na Diamond walivyokuwa ukaribu na upendo wao jinsi ulivyokuwa unashamili, ndo vitu ambavyo Mama Dangote kama anaonekana hajalizishwa navyo hivi kutoka kwa Zuchu.
Unajua haya mambo huwa yanazungumzwa mengi na muda mwingine tukiyapata, muda mwingine unajua kitu kidogo tunaweza kuona cha masiala kinaweza kikajenga watu wakakichukulia cha ukweli. Sio, unanielewa eh?
Ndio.
Mama Dangote ni mama wa Diamond Platnumz ambaye ni mume wa Zuchu, au sio bwana eh? Watu wanatengeneza hizo story muda mwingine kupata viewers, kupata umaarufu, tunajua, au sio bwana eh? Walitengeneza story hapa katikati nilikuwa nasikia wanazungumza kwamba Zuchu sijui kabeba mimba ya Diamond ili mradi amcontrol Diamond. Wanazungumza sijui kabeba mimba ya Diamond ili mradi kuna mali sijui mradi aweze kumiliki baadhi ya mali. Wanazungumza mengine wanakuambia sijui hii choko vuguvugu ambalo linaendelea ndani hapa la Mama Dangote sijui Zuchu nini. Mama Dangote hamtaki Zuchu kwa sababu ya mali, anaona kabisa mali za Diamond sasa zitakuwa zinaingia sasa kwa Zuchu sababu ana mtoto naye. Nimeyasikia hayo mambo.
Ndio.
Lakini hizi nataka niwaambie mashabiki au watu ambao wanafuatilia haya mambo. Sio kila kitu mnachokisikia mtandaoni mnatakiwa mkibebe kama kilivyo, au sio bwana eh?
Ndio.
Wengine wanazungumza kuchangamsha tu game ili mradi liende, wengine wanazungumza ili mradi wa trendi, au sio bwana eh? Wengine wanazungumza wapate followers na umaarufu. Kwa hiyo kila mtu ana na ukubwa wa Diamond sasa hivi sio mtu wa kujibujibu kila kitu. Ukubwa wa Zuchu sio mtu wa kujibujibu kila kitu ambacho anakisikia, kiwe kibaya kiwe kizuri. Ukubwa wa Mama Dangote kama mama wa msanii mkubwa Tanzania hawezi kumjibu kila mtu. Wao wanatulia tu, wanafanya mambo yao. Lakini niwaambie, hata kama kuna shida wataimaliza familia. Sisi ndo tunaijua. Hata kama kuna tatizo, wewe wa mbali kaa mbali hivyo hivyo, kaa kushabikia mziki.
Wa Zuchu, kaa kushabikia mziki wa Diamond ama na lifestyle zao zingine, lakini mambo yanayohusu familia tuachie kama familia. Mimi nilikuwa naumizwa mno na Zuchu, na narudia tena, narudia pale pale msimamo wangu, Diamond kazaa na Zuchu, na hapa namshauri Zuchu, natoa ushauri kwa Zuchu.
Ndio.
Zuchu, nakupa ushauri huu, endapo ukiuchukua ukiufanyia kazi utakufanya uwe mwanamke bora sana kwa Diamond Platnumz, lakini itakufanya udumu kwa muda mrefu kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Zuchu umemzalia Diamond Platnumz, basi usizani kumzalia Diamond Platnumz ndiyo njia pekee ambayo unadhani ya kwamba utamshika utamkamata. Mwanaume hashikwi wala hakamatwi.
Bwana, naona moja kati ya comment hapa ya Wema Sepetu kama anasema beautiful out here.
Sawa, nakuja hapo kwa Wema, hapo nakuja, nimeiona hiyo. Na nimshauri kwanza Zuchu hapo kwa Wema nakuja. Kumzalia Diamond Platnumz, usije ukaona kama hapo wewe ndio umemkamata na utamkamata kwa vitu vingi, yani kama utamcontrol. No, huwezi kumcontrol mwanaume. Huwezi kumcontrol mwanaume. Wewe mwanamke nisikilize vizuri, hata huyo mwanaume umzalie watoto 200. Sikiliza, unanielewa?
Ndio.
Huwezi kumcontrol mwanaume, ila unaweza kumtengeneza mwanaume wako akakuheshimu. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Huwezi kumcontrol, ila unaweza ukatengeneza mazingira mwanaume wako akafanyaje? Akakuheshimu. Ina maana kwa nini? Hata kama Diamond atakuwa na michepuko yake mingine huko, atakuwa na vinani vyake vingine huko, kutokana na heshima wewe ambayo unampa mumeo Simba Platinum Diamond, basi utamfanya yeye hata akitaka kukusaliti, hata akitaka kuchiti, roho imsute, apate hofu.
Change.
Si unanielewa?
Ndio.
Apate hofu, mimi nimekosa nini kwa mke wangu? Ni kitu gani ambacho kwa mke wangu sipati? Eh? Kwa nini nimsaliti mke wangu? Hapa nafanya dhambi kubwa. Hivi unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Na hili sio kwa Zuchu tu. Naomba iende kwa wanawake wengi. Nazungumza kwa Zuchu kwa sababu Zuchu sasa hivi amezaa na Diamond.
Kaka, unatoa ushauri kwa wengine.
Lakini kwa wanawake wengi naomba ichukue kwamba mwanaume huwezi ukamcontrol, mwanaume huwezi ukamuendesha. Au sio bwana? Ila unaofanya unaweza kutengeneza mazingira ya mwanaume akuheshimu. Kukuheshimu maana yake, akikuheshimu maana yake hata kuchiti. Ukimheshimu mwanaume maana yake atakupenda zaidi. Kwa tengeneza mazingira hayo na sio mazingira ya kutaka kumcontrol Diamond na mali zake. Utafeli na hiyo ndoa na Diamond itavunjika. Sio, unaelewa?
Ndio.
Ndoa na Diamond itavunjika.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kizuri, tuna furaha, mjomba mpya in town, kaka
Hujamalizia kwa Wema hapa. Unaona kama kathibitisha wa kike.
Wema Sepetu. Wema Sepetu ni aliwahi kuwa mpenzi wa Diamond, lakini ni rafiki pia wa Diamond Platnumz. Lakini pia hata kwa Zuchu pia.
Ndio.
Wema Sepetu anaona furaha sana kwa sababu juzi kati hapa alitoka kupata mtoto wa kiume Wema Sepetu. Na mimi nakwambia mtoto wa Zuchu na mtoto wa Wema Sepetu ndo wanakwenda kuwa master wa kipindi hicho. Hawa ni watoto master. Kaka, mtoto wa Zuchu wa Diamond ni star. Hajazaliwa tu ni star. Angalia Olie mtoto wa Wema Sepetu namna alivyokuwa star, alivyotikisa Tanzania. Kwa hiyo Wema Sepetu naye pia amefurahishwa na hii kwa sababu Zuchu pia alimpongeza kipindi ambavyo alikuwa amejifungua.
Amejifungua.
Kwa hiyo ni jambo zuri, Madam Wema sasa hivi ana furaha. Wema Sepetu ana furaha sana sasa hivi. Na Zuchu naye pia ana furaha. Kwa hiyo sasa hivi ni furaha kwa kwenda mbele.
Ni furaha kwa kwenda mbele.
Kwa kwenda mbele.
Kwa hiyo kaka, naona tumalize hili. Naona muda umekwenda.
Mimi niwaambie ndugu zangu, leo nina furaha, nadhani pia hata sura yangu mnaiona leo iko tofauti, lakini Zuchu kujifungua Nimepata furaha sana, lakini pia ninaweza kujimwambafai sasa hivi kama kuwa sasa ushemeji yule na Diamond Platnumz umekuwa wenyewe wenyewe, kwa sababu tuna mtoto, tuna mtoto na mimi yule mtoto kesho nitafute.
Unazidi kunoga.
Nimemwambia Zuchu jina natoa mimi, natoa mimi.
Jina unatoa wewe.
Kwa hiyo kesho nitafute nikutajie jina la mtoto wa Zuchu, sawa?
Ndio.